Kapombe anaachia upendo ule, anazunguka vizuri kabisa. Elie Mpanzu, Mpanzu amepindua mtu, Mpanzu tena, Elie Mpanzu kwa cross, ni kona faida kwa Simba Sports Club. Elie Mpanzu anamwambia shangilieni mashabiki ambao wako Moses Mabhida. Tazama namna alivyofanya Mpanzu, akampunguza mpenda kibao kidogo tu atofurahi. Elie Mpanzu, Simba mpoteza nafasi ile, shambulizi zuri sana kwa wametengeneza, ni kona, lakini hawajapoteza moja kwa moja. Sasa ni kona faida kwao. Shashal Anwa na Shomari Kapombe wapo kwa ukaribu kabisa. Kona fupi, Shomari Kapombe kamtungi ndani kule, anaondosha Busaka. Nani wa kwanza kufikia mpira ule? Lakini kuna mchezaji yuko pale Komosho Lekoloane, bila shaka ni nafasi nzuri kwao. Lekoloane amecheza mpira umekwenda nje, Musa sema ni kona faida, alijaribu kucheza ndani kule, manake mpira ule ulibabatiza katika ukuta wa Simba, hivyo ni kona faida kwa Stellenbosch. Ni nafasi nyingine sasa, Tatu Kiba anaweka ndani kule, wanajipanga Stellenbosch, wataweza kufanikiwa. Anaweka pasi pembeni kule, sasa jaribu kuweka mkwaju ndani kule, Enyi Naya ni off target, cheza juu kabisa kule. Jaribu sasa umiliki wa kandanda, Stellenbosch wamepandisha asilimia 51 dhidi ya 48 za Simba Sports Club, lakini matokeo ya jumla yanawapa faida Simba. Acha tuendelee kuona burudani hii, na hii ni baada ya kuona ligi ya mabingwa barani Afrika tayari fainali imeshapatikana. Ni nafasi Lekoloane cheza vizuri kabisa ile. Abdul Razak Hamza, mmoja kati ya walinzi wenye utulivu mkubwa sana, akiwa amewahi kusakata kandanda la kulipwa hapa Afrika Kusini. Cheza mpira mrefu, ulikuwa mrefu ule, Hamza akamhesabia, akaenda kucheza mpira mzuri kabisa bila kumfanyia foul yoyote. Hii ni kona kwa Stellenbosch, anakwenda kucheza Fawaaz Basadien, nahodha wa kikosi hiki cha Steve Barker. Tazama kona hii, Fawaaz Basadien weka kona ndani kule, amekwenda kucheza mpira umekwenda nje, no target. Alikwenda juu Ismail Toure, ni Enzo Dijon, ni Andrew Dion ndo alikwenda juu, mshambuliaji huyo raia wa New Zealand. Anakwenda kucheza sasa Musa Kamara, mwamuzi wa mchezo Mohamed Mansour, bila shaka ambia cheza mpira haraka haraka. Hii ni mechi ya kucheza kwa akili kweli kweli. Hii ni mechi ya mtoano. Kinachoangaliwa ni matokeo ya kufanya usonge mbele. Dakika takriban 5 zimesalia kwenda 45 za kuhesabu, 0-0 katika scoreboard. Lakini ukitazama matokeo ya jumla kwa maana aggregate pale juu ya scoreboard, Simba anaongoza bao 1-0.
Stellenbosch. Simba na control mali ile, wametoa nje, ni faida kwa wapinzani wao. Stellenbosch wanajaribu kucheza na hawa walitokea kundi B kombe la shirikisho wakiwa pamoja na timu ya Stade Malien pamoja na Lunda Sul, bila kuisahau RS Berkane ambayo imetanguliza mguu mmoja ndani nje katika fainali ya mashindano haya baada ya kuchapa 4-0 CS Constantine. Ni nafasi sasa Lokoloane, mwamuzi anasemaje? Anaambia nyanyuka, acha ujanja ujanja, cheza mpira. Komosho Lekoloane, mwamuzi ana mchezo kabisa. Mohamed Mansur alikuwa anajaribu kuingia kwa kasi kweli kweli Lokoloane, lakini mwamuzi akasema Hamza hajacheza foul na alikuwa mita chache kutoka katika mpira ule. Hamza ametoa nje Fawaz Basadie. Simba anakwenda taratibu kabisa kurusha, wakiwa wanakaribia kumaliza dakika 45 za kwanza, wakiwa na faida ya matokeo ya jumla. Lokoloane anauacha mpira ule, atarusha mwenyewe, anakwenda kurusha ni Basadie. Fawaz, nahodha wa kikosi hiki, anarusha mpira ule, wanakwenda kupambana. Challenge nzuri ni goal kick. Simba hatua makundi katika mechi sita zile walianza kwa ushindi wa 1-0 dhidi ya Bravos. Shamu alikwenda kupambana kweli kweli na Komojo Lokoloane, na mechi ya pili Simba wakafungwa mabao 2-1 dhidi ya CS Constantine, wakaja wakashinda 2-1 dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia, uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, wakaenda wakashinda tena na Sfaxien 0-1 baada kabla wakaenda.